Mtazamaji wa Lokoma TV, umefika ule wakati wa kushuhudia mazoezi ya timu ya Monastir kutoka nchini Tunisia, ambao wao wana shughuli kubwa siku ya Jumapili katika kombe la Confederation Cup, ama waite unaweza kuliita kombe la shirikisho barani Afrika, hatua ya makundi kwa msimu wa 2022 msimu wa 2023, ambapo katika michezo ya makundi huu ni mchezo wa marejeano. Ikumbukwe mchezo wa kwanza kati ya klabu ya Yanga dhidi ya Monastir, mchezo wa kwanza kabisa kwa klabu ya Yanga, lakini pia ukiwa wa kwanza kabisa kwa klabu ya Monastir ambao ulipigwa katika nchi ya Tunisia. Monastir walibuka na ushindi kwa duaza wananchi wa goli 2 kwa duara, ama 2 kwa nunge, ama 2 kwa karai, ama 2 kwa kiplefti. Leo hii hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, Monastir wanafanya mazoezi ya mwisho mwisho kabla ya kuelekea katika mchezo wao wa tano katika makundi dhidi ya mwenyeji wao klabu ya Yanga waite wananchi, ambao siku ya Jumapili majira ya saa 1 kamili jioni itakuwa shughuli pevu itapigwa hapa hapa katika dimba hili hili la Benjamin Mkapa. Hayo ni mazoezi mepesi, mazoezi mapesi ambayo yanafanywa na wachezaji wa club ya Monastir, lakini pia wengine wanapiga picha za ukumbusho selfie, lakini pia wengine wako katika hali ya kufanyiwa massage ama hali ya kukandwa misuli ama kuchuliwa misuli katika hali ya kujiweka sawa sawa. Katika kundi hili la klabu ya Yanga, Monastir ndo vinara wakiwa na alama 10, huku klabu ya Yanga wakiwa wanafuatia kwa ukaribu kabisa, lakini nafasi ya tatu yupo TP Mazembe. Kumbuka klabu ya Yanga wao wana alama zao, na unachokiona hapo ndo kile kinachomaanisha kwamba wamejiandaa, hawana haraka, lakini baadhi ya wachezaji wanaonekana bado wanapatiwa misuli inawekwa sawa sawa. Ni sehemu tu ya kuendana kutokana na mazingira pia ya hali ya hewa. Yapo matibabu waga maalum kabisa kama msaada ili mtu asipatwe na maumivu yasiyokuwa na ulazima sana. Na maana kuna wachezaji wengine wanachuliwa, lakini wapo wengine wakiwa wamekuja na majeraha madogo madogo, wakati mwingine pia wanapatiwa matibabu. Usichokijua ni kwamba shughuli hii itakuwa ni mechi muhimu kwa klabu ya Yanga. Yanga ndio mechi muhimu zaidi kwao kuliko watu wanavyofikiri, manake ni mchezo ambao akipata matokeo alama tatu, asilimia za 99 kama sio asilimia 100, klabu ya Yanga atakuwa amekata na utepe, amekata nafasi ya kuelekea robo finali shirikisho barani Afrika kwa msimu wa 2022 23. Na nitakwambia kundi lao liko vipi, lakini Monastir waliwasili majira ya saa 9 kama na nusu hivi usiku wa leo, na tulipata bahati ya kwenda kuwapokea baadhi ya waandishi na kocha wao alizungumza mengi sana, lakini kikubwa kocha wao alionyesha kuwaheshimu sana klabu ya Yanga. Aligoma kabisa kusema kwamba ana uhakika na matokeo gani. Yeye alisha kusema kwamba mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa, hivyo wanaiheshimu klabu ya Yanga kwa sababu wapo katika ardhi yao ya nyumbani, lakini ukiacha hivyo wapo pia katika hali ya ubora mkubwa sana. Na ninachokiona hapa katika kundi hili la club shirikisho barani Afrika, bado tunachokifanya hapa ni kuangalia nini ambacho kinaendelea. Hawa ndo Monastir kama ufahamu, wametoka katika nchi ya Tunisia wakiwa katika hali Ya kujitafuta. Na kizuri ni kwamba tushaona klabu Yanga ameshafanya hamasa kubwa sana. Kundi hili Monastir anaongoza akiwa na alama 10, Young Africans Sports Club akiwa na alama 7, huku TP Mazembe akiwa na alama 3, na nafasi ya 4 na ya mwisho ni Real Bamako wenye alama 2, huku wote wakiwa wamecheza michezo 4. Monastir wao wamefunga goli 6 wakiwa wamefunga goli 1 tu. Ni timu ambayo ina uwiano mzuri sana wa kufunga, lakini pia ni hodari sana wa kuzuia nyavu zao kuguswa. Ila klabu ya Yanga wao wamefunga goli 6 wakiwa wamefungwa goli 4. Hivyo klabu ya Yanga na Monastir wanapishana kwa idadi ya goli 3 wakiwa nazo akiba Monastir, huku Yanga wakiwa na akiba goli 2. TP Mazembe wao nafasi ya 3 alama zao 3 kama nilivyokuambia hapo awali, wakiwa wamefunga goli 4, ila wao wamebugizwa goli 7 wakiwa na hasi 3. Hii ni inaipa faida sana klabu ya Yanga huko mbele ya safari kama hali itaendelea kuwa hivi. Lakini Real Bamako vibonde wao wamefunga goli 3 ukiwa wamebugizwa goli 7. Unaweza kuona kitu ambacho kinaendelea kutokea, lakini usichokifahamu kingine kuhusu mashindano haya, klabu ya Yanga ni miongoni mwa klabu ambazo zimekuwa na ubora mkubwa sana kwenye mashindano haya kwa msimu huu. Ikumbuke kwamba wameshakuwa na uwiano mzuri wa kufunga magoli kama mchezaji kama Fiston Kalala Mayele amekuwa hodari sana na bora sana. Lakini ukiacha hivyo, tazama mazoezi yale hayo, yani mazoezi ya kuweka mwili sawa, ama saikolojia ama utimamu wa akili ukiwa sawa. Na kizuri ni kwamba hichi unachokiona hakitakuwepo siku ya Jumapili, maana yake uwanja kwanza huu utafurika kabisa, utafurika namna ambavyo mashabiki wanachama klabu ya Yanga wamejitokeza kwenye hamasa kubwa sana, na kauli mbiu yao wanasema kwa Mkapa ni full shangwe, full house, waje tumalizane. Hivyo Monastir tayari wamekuja kuja kumalizana na wenyeji wao klabu ya Yanga. Naamini kabisa mchezo ambao utakuwa na taswira ya kipekee kabisa. Ukiacha hivyo nataka niangalie kidogo historia hapa ya Monastir ili nikujuze. Na kizuri ni kwamba watu wa kazi wapo hapa, namuona wale Nivo mtu mbaya, mtu mbadi, lakini pia naona mwanangu wa nguvu Petro, wana habari tumejitokeza kwa kutosha kabisa hapa, shwari na salama.
Mambo yanaenda.
Mungu mwema, Mungu mkubwa.
Ukiwatazama jinsi ambavyo Monastiri wanaonekana katika haya mazoezi, of course ni watu ambao licha ya kwamba tayari wameshafuzu kwenye kundi, lakini kuna kitu wanakitafuta, lakini na take advantage kwa Young Africans kwamba wana nafasi kubwa zaidi kimuonekano, ki appearance ya wachezaji mmoja mmoja inakuonyesha kwamba haitakuwa mechi rahisi, lakini pia haitakuwa mechi ngumu 100%. Kwangu mimi naipa Young Africans 60%, ikiwa na maana gani? Monastiri tayari ana target kubwa kwamba yeye ameshafuzu, kilichobaki ni heshima kwenye kundi, hata sare kwake itambeba. Kwa hiyo hatakuwa na ile motisha ya 100% ya kuweza kupambana kuhakikisha kwamba anaweza kupata matokeo ambayo atakuwa ni 100% alama tatu. Kilichobaki ni heshima kama ilivyo kwa Raja Casablanca ambaye tayari ameshajihakikisha kufuzu kule kwenye CAF Champions League. Kwa hiyo nafasi kwa Yanga kujitoa kama ambavyo naweza kuona, of course mpira una matokeo kikatili. Wana wachezaji wenye experience kubwa, wenzetu wametuzidi sana facilities, lakini of course kila kitu, I mean management zao, benchi la ufundi, wana watu ambao kidogo wanakuwa wanatuacha mbali hata sajili zao, na wana wachezaji ambao kwenye nafasi mbili tatu wanaweza wakatumia nafasi moja tofauti na sisi. Kwa hiyo nadhani hata miaka ya karibuni na sisi tumeanza kuelekea huko taratibu, naamini baada ya muda tutafika huko ambako wenzetu wamefika, lakini kihalisia mpira hauchezwi nje, mpira unachezwa kwenye pitch. Hapa ambapo wanafanya mazoezi kwa sasa ndipo ambapo tutakuja kutoa hukumu. Naamini Young Africans matokeo ya alama 6 nyumbani dhidi ya Mazembe pamoja na Bamako, kuna kitu wamekipata na watakuja kukifanyia kazi zaidi. Nakumbuka huu ndio mchezo wao, watacheza na mashabiki ambao wamewazoea kuwaona, tofauti na ule wa mwisho ambao watacheza na mashabiki ambao ni sura ngeni kwao, watawaimba kwa nyimbo mbaya, kwa nyimbo zote ambazo wao hawatazipenda siku hiyo kule DRC Congo, kama ambavyo wao waliwafanyia hapa kwa goli 3, wengine walitoka wakilia hapa, wanalia kwa Kikongo. Kwa hiyo naamini hawatatamani kuona wanaenda kufungwa ama kupoteza ugenini ama kupata chochote ugenini, lakini pia watoke na maneno mabaya. Shughuli ni wao wenyewe, shughuli ipo nyumbani. Kama unaambiwa Kama shughuli ipo nyumbani, ni wasaa kuimaliza shughuli, mambo mengine yaendelee. Kikubwa kwangu mimi niseme kila la heri Young Africans, lakini ukitazama Monastir sio timu ya kubeza, ni timu nzuri na inaonesha kile ambacho walikifanya nyumbani kwao, goli mbili za awali, magoli ambayo ni ya set pieces yote yakawahukumu Young Africans. Benjamin Mkapa ni sehemu sahihi ya Young Africans kuonesha kile ambacho wanacho, walichokifanya kwa Mazembe wakakifanya kwa Real Bamako.
Kuna kitu kinazungumzwa, kama sijajua kinazungumzwa kwa picha ya kwamba tumekosea ama vipi.
Yes.
Baadhi ya wadau kwenye mitandao ya kijamii wanahoji kwa nini hakujapatikana mechi ya saa 10 hapa Dar es Salaam dhidi ya timu ngumu kama Raja Casablanca na hata Monastir ambao tunajua ukiwapiga saa 10 au saa 9 hapa kidogo wao waga wanatepeta.
Yes.
Na watu wanatolea mfano mechi ya Mamelodi dhidi ya Ahly kwamba imewezekana vipi kwa South Africa kupata mechi ya mchana, alafu kwenye timu zetu mpaka sasa zote Simba na Yanga hakuna mechi ya mapema zaidi ya saa 12 tuliochezwa ya klabu dhidi mechi ya Yanga dhidi ya TP Mazembe.
Ya Al Ahly. Tanzania ishindikane.
Kwa hiyo watu wanaamini kwamba ingepigwa labda saa 10 hivi labda ingekuwa nafasi ingekuwa kwetu.
Pema labda advantage? Hapana. Kwangu mimi naweza nikasema kwa sasa tunazungumzia almost ni saa 11 hii. Ukiangalia hali ya hewa haimzuii Monastir kushindwa kuonesha, licha ya kwamba of course huenda mazingira ya saa hizi yangekuwa tofauti na mazingira ya usiku, lakini hata mimi naweza nikasema kama itakuwa ni sababu basi pia sisi tungeathirika. Young Africans, Simba Sports Club wamekuwa wakitumia majira saa 1 kwa miaka mingi sana hapa nyumbani. Kwa hiyo kwao pia ni advantage kwamba wanacheza pia katika mazingira ambayo wameyazoea, lakini hali ya hewa of course tunatambua joto ni kali, jua ni kali. Kwa hiyo hata hao Simba na Yanga huenda pia nao zingewasili kwa moja nyingine. Kwangu mimi naamini squad, of course wachezaji wanaweza kukupa kile ambacho unahitaji muda wowote. Young Africans walishawahi kucheza na timu moja ya ni Pyramids kama sikosei, walicheza Mwanza saa 10 na Young Africans akapoteza. Ingekuwa kucheza saa 10 ni kigezo ama uwanja ni kigezo, basi Young Africans siku ile angeshinda, lakini hakubahatika kushinda. Kwa hiyo hicho sio kigezo, lakini yanayosemwa tuyachukue, tuyapokee, ni mtazamo wa mtu ama mtazamo wa watu, hatuwezi kuyapinga. Otherwise kwangu mimi naamini maandalizi bora ya nje ya uwanja na ndani ya uwanja kiujumla, benchi la ufundi, wachezaji wakiamua, wakitaka mechi wanaweza kufanya vizuri na nafasi wanayo. Shukrani sana.
Asante sana bwana. Huyo ni baadhi ya wachambuzi lakini pia sehemu ya wanahabari, na haya ndio mazoezi sasa. Taratibu wamefanya warm up hapa, taratibu wametaniana kidogo, wamerukaruka taratibu, wamekimbia raundi kadhaa, na sasa wanaweka wanapasha misuli moto ama joto kabla ya kwenda kwenye mazoezi ya aina nyingine. Na kizuri, mtazamaji wa Lokoma TV, hapa ni Benjamin Mkapa, uwanja ambao ukitimia full house unabeba takribani watazamaji 60,000 wakiwa wamekaa kwenye viti, na kama siku ya Jumapili wa mashabiki na wanachama klabu ya Yanga wataweza kujitokeza kwa wingi wao ule, naamini kabisa Monastir wataishi maisha magumu sana hapa katika uwanja huu huu, lakini kama mashabiki watakuwa na uchache ama upweke, kunawezekana Monastir wakaishi maisha ya kawaida sana. Nilitazama mchezo wa kwanza wa Yanga dhidi ya Monastir, siamini kama mashabiki wakiingia wa Yanga sawasawa, Monastir wataishi maisha rahisi. Najua Yanga wanahitaji alama 3 ili wapate nafasi ya kufuzu moja kwa moja hatua robo finali, lakini pia Yanga anaweza akatafuta nafasi ya kuwa kinara wa kundi kama atashinda mchezo huo. Na unaona taratibu na jezi zao taratibu, na unaona pale, naona jezi nambari 21, nambari 3 hapo pale wanapasha, lakini kuna wengine baadhi ya wachezaji kama wawili nimeona wakiwa wamevaa wamevaa zile nasema stika maalum, ama wamevaa zile ribbon maalum kwenye miguu yao, wakionekana pia bado kama kuna maumivu kwa kiwango fulani. Sijajua kama ni minds game wanawachuuza Yanga wahisi kuna baadhi ya wachezaji ni majeraha, lakini siku ya tarehe ya mchezo tarehe 19 wakutane na Lumbesa nyingine. Haya ni mazoezi ya club ya Monastir kutoka nchini Tunisia, na haya ni mazoezi ya kujiweka sawa kabla ya mchezo mkubwa wa siku ya Jumapili tarehe 19 hapa hapa Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa ni full shangwe, full house, waje tumalizane. Na sasa Monastir washakanyaga ardhi ya Dar es Salaam ili wamalizane na Yanga. Mimi ni Isike Fredi, nyuma ya kamera yupo Allen TZA. Twende ukapate update zingine kutoka hapa hapa Lokoma TV.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.